Kwa siku ya leo na studioni basi tumemwalika Sifa Jacob ambaye yeye ni hakimu mkazi mwandamizi kutoka mahakama ya wilaya Temeke, kituo jumuishi cha utoaji haki, lakini katika masuala ya familia. Karibu sana Sifa. Lakini pia ameambatana na Joyce Maketa, afisa ustawi wa jamii kutoka Ilala. Bi Joyce si mgeni, tumekuwa naye mara kadhaa hapa katika Kioo.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Sifa, tumesikia jicho Chawe amekutana na wananchi na wameeleza kile ambacho wanaona pengine huenda ndio wimbi la kuwepo kwa haya matukio ya watu kudai talaka, na huku tafiti zikitaja kwamba wanawake ama takwimu zikieleza wanawake ndio wamekuwa wakikimbilia sana kwenye kudai talaka. Kwa nini? Kwa nini wanawake? Sababu ni zipi?
Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea watu au aina ya talaka nini, madai ya talaka kuongezeka. Nilikuwa nafikiri moja ya sababu kubwa inaweza ikawa ni mmomonyoko wa maadili. Matukio yanayoonekana yanachangia zaidi au yanapelekea zaidi kwenye maombi ya talaka inaonekana ni pamoja na mahusiano ya nje ya ndoa, vipigo ndio sababu kubwa ambazo zinaonekana zinaongoza katika kupelekea kwenye maombi ya talaka. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri mmomonyoko wa maadili ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni kwamba nadhani msimamo na mtizamo wa jamii kuhusu swala la ndoa pia na wenyewe unawezekana umetetereka kidogo. Nadhani awali ulikuwa ndoa inaonekana ni kitu ambacho ni kitu kizito sana, lakini sasa hivi mtu haoni shida sana kumwacha mke huyu au mume yule na akaenda kuolewa na mke mwingine au na mume mwingine au.
Ilala, kuongezeka kwa talaka, wanafika kwenu na mimi na kuna ambacho mnazungumza nao, nini ambacho wanaeleza ama sababu ni nini?
Asante sana, nashukuru sana kupata nafasi hii, lakini sitakuwa mbali sana kama alivyoongea mheshimiwa hapa. Ya, hizo sababu ambazo amezieleza ndo haswa ambazo zinahusika ikiwemo kuwa na migogoro ya kutokuwa uaminifu kwa wenzi, lakini pia sababu nyingine za ziada ni kutelekezwa. Wanawake wengi wamekuwa wakija na migogoro ya kutelekezwa, kukosa mahitaji, kukosa huduma, na mwisho wa siku katika mwendelezo wa zile kesi, mwisho wa siku wanaamua kufanya maamuzi ya kupeleka shauri lao mahakamani kwa ajili ya kuvunja ndoa. Na sababu nyingi ambazo tunaziona ni zile sababu ambazo zimekuwa zikizoeleka. Mfano, swala la kutokuwa na mahusiano ni kesi ambazo zimekuwa zikijitokeza, kutokuwa na mahusiano, kufanya kuwa na mahusiano nje ya ndoa zimekuwa ni sababu ambazo zinajitokeza kwenye kesi nyingi. Kutelekezwa zinajitokeza kwenye kesi nyingi, lakini ziko sababu zingine ambazo
Joyce, hapo zinakuwa kwa pande zote mbili, kwa sababu kwa taarifa ni kwamba wanawake ndio wamekuwa wakikimbilia huko mahakamani.
yes.
Kwenu wanakuja pande zote mbili ama kuna kiwango cha jinsia moja kufika zaidi?
Yes. Kiwango cha jinsia ya kike ndo kimekuwa kikubwa zaidi kuliko wanaume.
Na kesi ni hizo hizo?
Na kesi wengi wanakuwa ni wanawake. Yaani naweza nikasema ninaiona kama ni asilimia kama 70 au 60 hivi, unakuta wengi ni wanawake, wanaume ni wachache sana ambao wanakuwa wanaleta hizo shauri. Na pia wanawake wengi wamekuwa na changamoto ya kupitia ukatili katika maisha ya ndoa. Amekuwa akiishi kwenye ndoa, kuna ukatili anapitia, anauvumilia, lakini inafika muda sasa anabidi autoe. Na haswa baada ya kuwa na uwezeshaji wa kuwawezesha wanawake kutambua haki zao. Hii pia imekuwa ni mchango wa kuwafanya wanawake watambue kwamba hapa sasa mimi hapa niko kwenye sehemu ambapo si salama. Lakini pia wanawake wengi wamepata uelewa. Ukiangalia vipindi vya nyuma na sasa ni tofauti. Sasa hizi wanawake wamesoma, wamepata elimu tofauti na huku nyuma. Kwa hiyo usawa wa kijinsia kati ya wanawake na wanaume wa kuhusu masuala ya elimu umekuwa mkubwa. Kwa hiyo huyu ambaye ameelimika anafunguka tofauti ule mtu ambaye hajaenda shule. Na haswa kwa wengine ambao walikuwa wanakuwa wameolewa kwenye ndoa za utotoni. Hii pia ni changamoto ambapo sasa ameshakuwa, amepevuka, ameshakuwa mzoefu, anaanza kuona kumbe hapa si sawa. Lakini akiwa huku chini ambako alikuanzia hana upanuzi wa vitu. Kwa hiyo mara nyingi hii imewafanya wanawake wengi waombe mashauri sana kwa sababu ya hayo niliyoeleza. Lakini pia hawa wanawake ambao wanakuwa wanaomba sana pale ambapo sasa ana kazi, ameajiliwa, ana kipato chake, anaona kwa nini niendelee kuteseka wakati mimi sasa hivi nina uwezo wa kumudu. Lakini pale mwanzo alikuwa anashindwa Kwa sababu hana uwezo, hana kipato. Unaona, hana namna kwamba hata nikisema leo mimi naondoka kwenye hii familia nafanyaje? Kwa hiyo unakuta kuna wanandoa wengi wanaishi kwenye ndoa hata ambazo bado hazijafika kwenye mikono yetu, wala hazijaenda mahakamani, wala hazijaenda kanisani, wala hazijaenda nani misikitini, BAKWATA au wapi. Zipo nyingi ambazo zina hang kwa sababu mtu anasema kwamba ngoja watoto wangu wasogee, ngoja watoto wangu wakue.
Joyce, tutarejea kwako, ila natamani kwa Sifa tuambie sababu zinazokubalika kwenye maombi ya talaka.
Yeah.
Lengo ni kutoa elimu, lakini kuilinda hii taasisi. Kwenye miongozo ya kidini inaeleza mtu yapi akimsibu anaweza kuomba talaka. Ninyi kwenu, ili mtu afike, ni yapi ambayo yanaweza kumfikisha kwenu?
Kimsingi kisheria tunasema kwamba ili talaka itolewe kuna sababu moja kubwa, kwamba ndoa imevunjika na haiwezi kurekebishika. Lakini kuna viashiria vya hiyo ndoa kwamba imevunjika na haiwezi kurekebishika. Na hizi sababu tulikuwa tunazitaja na dada Joyce alikuwa anataja hapa ni moja ya hivyo viashiria.
Joyce amesema.
Kwa hiyo kuna ukatili, kuna kuwa na mahusiano nje ya ndoa hasa pale ambapo yanazidi, pamoja na kwamba kunaweza kuwa kuna pingamizi, mwenzio anapinga lakini wewe unaendelea na mahusiano nje ya ndoa. Kuna kutelekeza, kuna kutokujali, una neglect mwenza wako. Lakini pia kuna sababu ambazo ni za kidini. Kwa mfano mtu ambaye amefunga ndoa ya kidini ya Kiislamu kwa mfano, alafu wakapata mgogoro, wakajaribu kusuluhisha wa mgogoro wao, na baadaye mmoja wao akafanya jambo ambalo kidini linavunja ndoa, basi hiyo pia itakuwa ni moja ya sababu ambayo inaashiria au moja ya
Na wanapofika kwenu Sifa, mnawaeleza, wanapata hiyo elimu? Kwa maana huenda kuna mwingine hiyo ni mara yake ya kwanza pengine kufikishwa kwenu, au ni mara ya kwanza kutekeleza hilo alilofanya, na huenda alikuwa hafahamu kwamba kufanya hivyo huenda kukapelekea huko, kwa sababu tunaamini mpaka talaka inatoka kuna athari pia, ambapo baadaye mtatueleza ili kuweza kuilinda hii taasisi ya ndoa. Mnawapa elimu ili waweze kujua kwamba alichokifanya ilikuwa ni kosa ama ni nini ambacho mnakuwa mnafanya?
Kwa upande wa mahakama, mahakama inatoa elimu. Kwa mfano mahakama nyingi nadhani miongozo inasema tunatoa elimu asubuhi, tunatoa elimu kwa kupitia vipindi vya TV na redio, na ukienda mahakamani siku hizi utakuta kuna televisheni zinaeleza. Lakini pale kesi inapofunguliwa na mteja amefika mahakamani au wale wadau wamefika mahakamani, kabla hawajafika tuseme, kesi inaanza kwanza kupitia barazani, na saa zingine inaanza kwenye kufuatana na aina ya mgogoro, inaweza ikaanza polisi kwenye gender desk, wanaita dawati la jinsia, inaweza kapitia kwa maafisa ustawi wa jamii ambao wanawaeleza vizuri, lakini pia inapitia kwenye mabaraza ya kata ya usuluhishi na pengine mabaraza ya dini ambao nadhani wanatoa elimu nzuri ya namna ambavyo nini kinaweza kusababisha ndoa yao wakairescue, wanakuwa wameshasuluhishwa na wamefundishwa vitu vingi, na wanapofungua kesi inapofika mahakamani, ukiacha hizi elimu zinazotolewa nje ya chumba cha kusikilizia kesi, mahakamani kwenyewe nadhani taratibu zinaanza moja kwa moja kwamba mwenzako ana haki ya kuleta hiki, ya kuleta kile, kuleta ushahidi huu, kuleta ushahidi ule, na endapo mahakama itaridhika sasa kwamba ni kweli kwa haya ambayo yanaonekana yamefanyika, basi ndoa imevunjika, inakuwa haina namna, imevunjika na haiwezi kurekebishika, inakuwa haina namna isipokuwa kutoa talaka.
Kwa maana mpaka wakifika kwenu huku wameshavuka kote, wameshindwa. Na urekebisho unaanzia wapi Sifa?
Lakini
Kwa kina Joyce ama kwenu ama huku katika mabaraza uliyoyataja?
watu wa baraza na watu wengine wote kabla hawajafika mahakamani, jukumu lao ni kuhakikisha wanawasuluhisha wadau. Kwa hiyo mtu ameenda na lalamiko lake kwamba mwenza wangu ananifanyia 1 2 3, wao jukumu lao ni kujaribu kurescue au kujaribu kuokoa hii ndoa.
Kuokoa.
Pale inaposhindikana sasa, ikiwa ni baraza la usuluhishi limeshindwa kabisa kuwapatanisha watu, basi linatoa form namba 3. Kwa hiyo form namba 3 ndio wanaokuja nayo mahakamani kuashiria kwamba hizi taratibu walizokuwa wanazifanya za kujaribu kuokoa hii ndoa zimeshindwa, zimefeli.
Joyce, mpaka wanafika kwa kina Sifa, ina maana walitoka kwenu. Ni nini kinashindikana hapo mpaka kufika huku?
Sawa, kama alivyosema mheshimiwa hapa kwamba mazoezi yote ya uendeshaji wa mashauri lazima yaanzie huku kwetu. Kwa hiyo na sisi tunaiangalia kwamba mtu anapokuja kuleta lalamiko lake au kudai la kutaka kuvunja ndoa, ni lazima tuanze mchakato wa kusikiliza shauri. Na Utaratibu ilitakiwa kabla hata hajafika kwetu, kuna huku lazima kuanze. Hawa watu ni watu ambao wamezaliwa katika familia, kuna watu ambao wapo ambao walikuwa wanawasimamia. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa na migogoro katika maisha ya kawaida ya kila siku, kuna ushauri wa wazazi unakuwepo, ushauri wa watu wa karibu, ushauri wa viongozi wa dini, wanaweza wakawa kule wanaowasaidia. Kwa hiyo wanapotoka kule kuja huku kwetu sisi, ina maana kwamba wameshindwa hizo ngazi za familia, lakini pia wameshindwa ngazi ambazo walikwenda kwenye za kidini, labda mfano unawezekana labda walienda au hawakwenda. Kama alivyosema kaka hapa, kuna mmomonyoko wa maadili. Sasa hivi kumekuwa kuna kukwepaji wa wanandoa kutokwenda kwenye vyombo vyao vya kidini na kwenda sehemu nyingine, na unakuta sasa anaenda kuoa hata dhehebu lingine au dini nyingine, kwa anakuona haoni umuhimu, yeye anachotaka ni kwenda kuvunja kwa ajili ya matakwa yake. Kwa sasa sisi hapa tunapokuja kwenye ushauri, kazi yetu kubwa dawati la ustawi wa jamii, dawati letu sisi ni kuwashauri waweze kwanza tuone tatizo, lakini pia tuwashauri na waweze kujua madhara na faida za kuvunja ndoa hiyo. Kiujumla waweze kuliona, kwa sababu jua kabisa ndoa inapovunjika mchakato mzima wa malezi ya watoto unabadilika. Kwa hiyo lazima pale sasa tufanye kazi ya kuongea sana. Kwa hiyo sisi tunaongea kuliko mahakama.
Na hata wanandoa wenyewe mfumo wa maisha unaenda kubadilika.
Unabadilika kabisa. Na kuna watu pale kati ya wawili wale, mmoja ambaye anavunja kwa nia, maana kuna mawili, mmoja anaweza kawa anavunja kwa nia ya kujiondoa na changamoto anazopitia, lakini kuna mwingine anavunja kwa nia ya kwenda kukidhi kiu alionayo.
Kwenda kunufaika.
Kwa hiyo hapo kuna aina mbili. Kwa hiyo lazima uwape elimu waweze kuona. Na unaposikiliza shauri, kwa sisi ambao tunawasikiliza, achana na hao wenzetu ambao wanakwenda kulitekeleza. Sisi tunaowasikiliza huwa tunaona kabisa. Yaani unaona kabisa mtu ambavyo anajieleza na jinsi ambavyo mnalichunguza. Wakati mwingine tunafanya mpaka visit za kujua mazingira yao na nini. Unaona kabisa hana sababu za msingi, lakini anataka tu kufanya hivyo. Na wakati mwingine anaweza,
Na mkigundua hawana sababu za msingi mnafanyaje?
tunajaribu kuwapa muda wa kulisikiliza na kuonyesha kwamba kuna vitu hivi vinatakiwa viangaliwe na tuangalie 1 2 3. Baada ya hapo sasa ndio tunaliruhusu liingie kwenye baraza. Kwa hiyo likitoka ustawi wa jamii linaingia kwenye baraza la kata, na baraza la kata na lenyewe linafanya kazi yake, na litakapojiridhisha basi litatoa fomu namba 3 na kushauri kuelekea mahakamani.
Shamim, ni kukatishe hapo na rudi kwako Joyce.
Yes.
Umezungumza kama watu wa ustawi wa jamii ni watu ambao mnakutana nao pia kwenye hatua za awali, na umesema hapo pale ambapo mnaona kuna sababu sio za msingi sana, mnaweza mkawaongezea muda. Labda makundi yepi haswa ambayo yanakuja? Ni ndoa za makundi yepi? Kwa sababu kuna ndoa za vijana, lakini kuna zile ndoa za watu wazima, au ni wote kwa ujumla imekuwa ni changamoto?
Kuna
Kwa sababu mojawapo imetajwa hapo ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko upo kwa wote ama kuna makundi?
Kwenye upande wa kesi ambazo zinakuwa zinalalamikiwa sana ni mpya na za kati. Hizi ndoa zinazofungwa mpya, yani hizi ndo shida. Na shida tunaiona hapa sana ni namna watu walivyoingia kwenye mahusiano. Kwa sababu tunajua maisha ya ndoa ni wenzi wawili walioingia kwa hiari yao, lakini wakiwa wanaambatana na mapenzi ya dhati kati ya mtu na mwenzi. Lakini kuna watu wanaingia kwenye ndoa akiwa na malengo yake. Yaani anaolewa na fulani kwa sababu umri wangu umeenda, naolewa na fulani.
Au fulani ameolewa mi bado.
Naolewa na fulani kwa sababu ni tajiri, naolewa na fulani kwa sababu ni yuko hivi. Yaani mtu anakuwa anaenda kwa zile sababu alizonazo. Kwa hiyo sababu zile ndo zinapelekea sasa wanapoingia kwenye maisha ya ndoa, na ndoa sio kitu kirahisi. Ndoa ni kitu kigumu kidogo ambacho kinahitaji akili zako zote na nguvu zako zote na kila kitu kiwe hapo.
Jinsi kusema gumu watu wanaweza kuogopa kuingia.
Ya, nasema ukweli, yani lazima tuwe wa kweli kwamba ukiingia lazima uingie na uwe unajua unakwenda kufanya nini. Kuna zile commitment ambazo mnatakiwa mmejiwekea, lazima uzitekeleze. Wajibu wako, kila mmoja atekeleze wajibu wake unaomuhusu. Lakini pia mapenzi ya dhati, lazima umpende yule ambaye umeingia naye kwenye ndoa, kwa sababu mwisho wa siku utamuona hafai kama hakutakuwa na upendo, na utaenda nje, na mwisho wa siku itakuwa ni changamoto. Lakini pia ukaribu. Kuna watu wanavunja ndoa kwa sababu hawana ukaribu. Nafikiri mheshimiwa hapa anaweza akalizungumza zaidi kwamba kuna watu hawana ukaribu, wameoana lakini hawana ukaribu, wako ndani ya nyumba lakini hawana ukaribu. Lakini kuna wale ambao yani mtu anakuwa kwenye ndoa lakini ule ukaribu na mwenzi haupo.
Ukaribu kwa maana ya
Kuna mwanamke anatamani amuone mbaba.
Sifa anataka kusema kitu.
Yes, amekutana navyo, anavijua.
Sifa. Sifa, ukaribu pengine tumsaidie mtazamaji.
Nilitaka kuzungumzia kwamba watu wengi sasa hivi, kwa mfano, moja ya lalamiko ambalo linaletwa mahakamani ni kwamba hawapati tendo la ndoa. Moja ya lalamiko kubwa. Na wengi wanatoka kwenye nyumba moja lakini wanalala watu wanaita mzungu wa nne, wengine wanalala vitanda tofauti, wengine wanalala vyumba tofauti.
Vyumba tofauti.
Hii imekuwa ni jambo la kawaida siku hizi. Nadhani ndicho ambacho Dada yangu hapa alikuwa anazungumza, lakini
Lakini mmetupa sababu hapo kwamba wamekutana wapi ama ndoa hizi mpaka imetokea, background yake imekuwaje, msingi wake, msingi wa hiyo ndoa.
Msingi wenyewe wa kwanza.
Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni sababu ya huku juu kuja kuwa katika hali kama hiyo.
wakati anazungumza hapa nimekumbuka jambo moja. Unajua siku hizi ndoa nyingi, watu wanaingia kwenye ndoa zaidi kwa sababu ya muonekano wa mtu ambaye anataka kumfanya awe mwenza, lakini pia kama alivyosema tamaa ya pesa na vitu kama hivyo ambao kimsingi vinaenda pia kwenye maadili.
Yes.
Tunasahau kabisa kwamba kuna
Majukumu mazito ya hiyo taasisi yenyewe.
yes, lakini pia nitaka kuzungumza kwamba kuna mtu nimemsikiza awali alikuwa anazungumza, anasema mume au mke yuko ndani, sio huyu wa nje unayemuona, sio mwili, yuko ndani. Kwa hiyo tunaposahau mwenendo na tabia kama kigezo kikubwa cha kuchunguza nani awe mwenza wako, basi tunajikuta tunaangukia kwenye haya matatizo.
Kwa maana Sifa, mtu anayetaka kuolewa ama kuoa asiangalie muonekano wa nje, angalie ndani.
Kama alivyosema, hapana. Kama alivyosema dada yangu hapa ni kwamba kuna majukumu makubwa kwenye ndoa, lakini pia yanahitaji uvumilivu mkubwa na watu pia tu, pande zote mbili, pande zote mbili.
Na uvumilivu ni kwa pande zote au kwa mmoja?
Lakini pia kukaa na mtu mzima ambaye amekulia maisha tofauti na wewe, ana experience au ujuzi tofauti kabisa na wewe, tofauti kabisa na wewe, si ajabu anapenda vitu vinaweza kuwa vimepishana, lakini pia bado kuna uwezekano akabadilika zaidi huko mbele, ni ngumu.
Ana malezi kutoka huko, yani mmekutana watu wakubwa.
Sasa inapotokea huyu mtu ni yule ambaye ulimpendea sura na sura imebadilika, mwili umebadilika, nadhani pia inakuwa ni vigumu sana kumvumilia.
Sifa hapo hapo pamoja na Joyce, nani anaathirika zaidi ndoa inapovunjwa ama talaka inapotolewa, ili anayetufuatilia kama na fikra hizo aweze kujipima kwamba wakati naelekea kufanya haya maamuzi ambayo huenda kwa Joyce ametueleza kuna wengine wanapitia huku, ukienda ukichunguza unakuta hana sababu za msingi za kutaka kudai talaka. Nani anaathirika zaidi?
Kimsingi athari ni kubwa. Nadhani inaanza ukiacha wale wenyewe ambao ndio wadawa kwa maana ya mume na mke, ambao kimsingi unapoteza familia. Kama ulikuwa na watoto, basi watoto kutakuwa kuna amri zinahusiana na nani anakaa na watoto, ile nini ukaribu na watoto kwa namna yoyote ile utakuwa umeathirika, kwa maana aidha watoto watakaa na mama au watakaa na baba, na wewe muda wako wa kukaa nao unaweza kuwa umepunguzwa kwa namna moja au nyingine.
Yaani umetenganisha vitu vingi hapo.
Lakini kuna wakati itabidi labda gharama za kutunza familia zote mbili, na hii hasa wanaume nadhani wanaathirika zaidi, ambao sheria inasema kimsingi ndio wanatakiwa kutunza watoto. Utakuta ana kazi ya kutunza familia alionayo sasa pengine, au yeye mwenyewe bado ana wajibu wa kutunza watoto wake ambao pengine wanakaa nyumba nyingine. Lakini pia watoto wenyewe wanataka kuwa na wazazi wao. Wanakuja mahakamani tukiwahoji, mara nyingi wanakuambia tunataka kukaa na baba na mama. Wangependa wazazi wawe mara pamoja. Lakini ukiacha hiyo, nilikuwa nafikiri jamii pia kwa ujumla. Nyumba huwa zinauzwa, mali zinapotea, watu wanaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo nafikiri hata uzalishaji unapungua. Kwa hiyo ni jamii nzima kwa namna moja au nyingine inaathirika.
Wakati tunaelekea kutazama utabiri wa hali ya hewa, Joyce, natamani kwa sekunde kadhaa utuambie nini kifanyike sasa tusiyashuhudie haya, tusishuhudie taasisi ya ndoa ikienda kuvunjika ambayo tunaamini ndio inajenga taifa.
Asante. Kwa hali jinsi ilivyo sasa, kwanza mtu anayeingia kwenye taasisi ya ndoa anatakiwa awe na utayari wa kuingia kwenye ndoa. Mtu asiingie akiwa na sababu ambazo hazina msingi. Aingie kwa sababu akiwa na zile sababu ambazo amejiwekea, muda unatosha, ana ukomavu wa akili, sio, ana utambuzi, anaweza kujua cha kufanya na anajua anaingia kwa ajili ya kufanya nini. Lakini pia baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa, ajue vitu wajibu gani anapaswa kufanya anapokuwa kwenye maisha ya ndoa. Wajibu wake, majukumu alionayo na vile vitu anavyofanya vyote awe anatakiwa kuvifanya, kila mmoja avitekeleze. Hivyo ndio vitu vya msingi naweza nikasema.